Ya nchi yetu. Yeye ni kitambulisho chetu, sio tu ndani ya nchi lakini duniani. Lakini kizuri zaidi, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amejipambanua kama kiongozi wa pekee, kiongozi wa mfano, kiongozi mwenye maono makubwa, kiongozi ambaye amekuwa na thamani na tafsiri kubwa ya kutuwakilisha Watanzania. Mimi nilikuwa ninapata ushabiki na mwangalia rasi tunapofanya hii shughuli, wanapoandaa kila siku watu wanampigia simu, tunataka kujua mnasherekeaje tarehe 27, tunataka kujua ni wapi, tunataka kujua ratiba, tunataka kujua ni saa ngapi, kwa sababu ya upendo ambao wameujenga kwa Watanzania na kila mtu ametamani kushirikiana naye Mheshimiwa Rais wetu. Hiyo ni ndani ya nchi yetu, lakini wote ni mashahidi. Kazi nzuri anayoifanya leo hii tunaishuhudia. Sisi Dodoma tumeona mambo makubwa anayoyafanya, lakini pia tumeona Afrika, tumeona dunia inapoelezea mambo makubwa anayofanya rais wetu, lakini alivyopata kuungwa mkono kwa kiasi kikubwa. Tunapoongea leo ambapo kuna mkutano mkubwa wa nishati, kuzungumzia nishati, ni wakati pekee kwa mara ya kwanza nchi yetu kupata ugeni mkubwa wa marais kuliko wakati mwingine wowote wa historia ya nchi yetu. Tunaambiwa marais 25 wanakuja, na rekodi ya mwisho iliyovunjwa ilikuwa marais 19 wakati wa msiba, haikuwa tena wakati mzuri sana. Sasa huyu ni kiongozi ambaye ametupa heshima kubwa. Tunapojua hivyo, ndio maana tunaona thamani ya Mwenyezi Mungu kumleta duniani. Maana yake hiyo tarehe aliyoletwa duniani kwetu ni ya thamani, kwa sababu Mungu ametupa zawadi ambayo leo hii tunajivunia kama nchi, lakini sisi kama mkoa wa Dodoma tunajivunia zaidi kwa sababu ya kazi kubwa na nzuri sana aliyoifanya. Lakini katika kujivunia huko, leo tumepanda miti ya kumbukumbu hapa, tukiwa tunaunga mkono juhudi kubwa na kazi yake ambayo amekuwa akiifanya ya kutunza mazingira. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ndiye aliyeanzisha kazi ya kukijanisha Dodoma mwaka 2017, ambapo alizindua upandaji miti na neno la Dodoma ya kijani lilianza wakati huo akiwa makamu wa rais mwaka 2017 pale Mzakwe ambako alipanda miti. Tangu wakati huo tuliendelea na kauli mbiu ya kusema Dodoma ya kijani, na yeye alisema dhamira yake ya kutamani Dodoma kuwa ya kijani wakati huo akiwa wizara husika anayosimamia mazingira. Mungu si Athumani, baadaye amekuja kuwa rais yeye mwenyewe. Na tuwashukuru TBC mwaka 2023 wakaanzisha kampeni, wanasema 27 ya mama, 27 ya kijani au mti wa mama, ambao kila mwezi tumekuwa tukiungana nao wakienda kupanda miti maeneo mbalimbali kila tarehe 27 ili kuenzi siku hiyo, lakini kuenzi pia maono makubwa ya Mheshimiwa Rais mwenyewe. Mwaka 2024 ofisi ya mkuu wa mkoa kwa ubunifu wa katibu tawala wetu rasi Kaspar Mmuya, tukaja na maono mapya ya kusema sasa juu ya Dodoma ya kijani, juu ya mti wa mama, hebu tuanzishe mti wangu, mti wangu, mti wangu, birthday yangu, ili tuunge mkono juhudi zilizoanzishwa hapo za kuwa kila mtu siku ya birthday yake awe anapanda mti. Sasa ilikuwa watu walikuwa wanafanya kwa namna moja au nyingine, lakini wale wenye utashi na haikuwa rasmi sana, lakini angalau sasa ikawekewa utaratibu. Ndio maana leo hapa tulikuwa tunaambiwa kuna watu zaidi ya 100 waliozaliwa mwezi wa Januari ambao leo tunasema mti wao birthday yao, wanapanda miti ili kuweka kumbukumbu ya miaka hiyo ambayo wanaitimiza.